Kila mfanyabiashara anapewa TIN number sasa, ile tax identification number. Yaani kila mtu anatakiwa awe na TIN number. Sasa kama utawaacha wafanyabiashara kadhaa watashindwa, watalipa kupitia kwenye namba ipi? Kwa hiyo ni vizuri ukawataja, hata kama wewe duka lako umejificha na umetuibia, jitaje tu jina lingine, jitaje hata Hussein wakati wewe unaitwa Orikitikiti, wewe taja tu. Sisi tunataka upate TIN number then uweze kulipa kodi ya serikali. Heshima ya mtu ni pale unapoweza kuwa taxed, unapoweza kuwa umefanya haki katika kila kona. Wale wanasali kwenye makanisa, wale wenye heshima sana kule kanisani ndio wanaotoa sadaka na zaka. Si kama umeshakumbuka hiyo. Hata wale wanaosali misikitini, wale wenye heshima ni wale wanaoweza kutoa hivyo vitu na kutaja kwamba kuna mahali maskini wanasaidiwa, kuna mahali hivi havifanyiki vinafanyika kutoka kwenye ndugu zangu wa TRA. Hapa ndipo walipo watendaji wote wa wilaya hii. Wilaya hii makusanyo yake ni shilingi bilioni 2. Makusanyo ya wilaya bilioni ngapi? 2. Bajeti mliopitisha juzi ni bilioni 33. Hela nyingine inatoka wapi? Makusanyo yenu ni bilioni 2. Bajeti mliyosema juzi mnataka kutekeleza kwa mwaka mzima ni bilioni 30 na ngapi? Na 3. Sasa bilioni 31 iko wapi? Sio muujiza. Hiyo bilioni 31 haitakuja kwa muujiza kwamba tunanyoosha mkono tunasema tokea bilioni 31. Hapana. Ni kodi itakusanywa, kodi ya serikali kutoka TRA itaingia bilioni 31 ambayo imeshikilia hiyo 10,000 ya mwenyekiti, imeshikilia mshahara wa mtendaji wa kijiji kwa mwaka mzima. Sasa watu wengi wamekuwa wakienda kwenye vikao vya halmashauri wanashangilia picha za kwenye WhatsApp, tumepitisha bilioni 34, 33. Makusanyo yenu ni nini kama Kiteto? Ni bilioni 2. Bilioni 31 inatoka kwenye serikali kuu, TRA, ndio ndugu yangu Guido ndiye anakusanya hiyo. Kwa hiyo kama wewe ni mtendaji wa kijiji na utoe ushirikiano kwa huyu meneja wa TRA, maana yake unataka tulipane bilioni 2 kwa mwaka. Maana yake tutalipana ukigawanya bilioni 33 kwa mwaka mmoja, kila mwezi karibu na bilioni 1. No, ni bilioni karibu mbili, karibu mbili. Tena mbili na kitu. Kwa hiyo hiyo hela bilioni 2 ya kwenu inayokusanya hapa ina uwezo wa kuwalipa mshahara chini ya ule unaopata kwa mwezi huu mmoja, alafu mnanyamaza mnafanya bure mpaka mwezi wa 12. Kuna mtu yuko tayari ambaye anataka tulipane mwezi wa pili alafu tukae kimya mpaka mwezi wa 12? Kuna mtu yuko tayari? Sasa kama hauko tayari, fanya kazi aliyosema ndugu yangu. Samahani, mimi natumia sana mahesabu ili uweze kuelewa haraka. Ni lazima sasa uunge mkono jitihada za serikali za kukusanya kodi halali kutoka kwenye vyanzo halali. Tuko na vyanzo vingi sana Kiteto, lakini vingi vimefichwa. Mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji mnavifahamu. Anapokuja meneja, naomba mpatie hiyo database, mpatie hao ni kina nani wanafanya biashara, waweze kulipa kodi halali ya serikali na tuweze kupata mahitaji yetu halali ya serikali. Tukiona maji yanachimbwa mahali, waziri wa maji ameleta pesa ya maji, maana yake hela ya kodi. Kwa hiyo tusicheze na hiki, naitoa hivi ili uweze kuelewa kwamba tuna uwezo wa kujiendesha kwa mwezi mmoja, miezi mingine 11 ni matatizo wote mlio hapa ndani. Tutakuwa tusalimiana. Sabuni ya kuoga hamna, kila kitu hamna, alafu tutakuwa ni kudanganyana. Kwa hiyo naomba hii swala la kodi lishughulikiwe kwa wote. Wafanyabiashara wote wajulikane. Kuna wafanyabiashara inaonekana kama nusu ya wafanyabiashara.